Kutukana ni haramu kiasi ambacho unapotukana jua umefanya kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakuandikia na atakulipa. Matusi si katika tabia ambazo dini ya Uislamu imeziachia, imezirahisisha, au tabia ambazo unahisi kwamba yawezekana ni zile ambazo hazina sheria kali sana katika dini ya Uislamu. Hapana. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimekataza kabisa matusi au kutukana bila ubaguzi, iwe unayemtukana ana dini au hana dini, iwe unamtukana mtenda madhambi au sio mtenda madhambi, awe amefanya kosa au hapana. Almuhimu kwamba kutukana ni swala ambalo limekatazwa ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu anasema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi. Hapa tu ambao tunasema ni mafuhumu almuwafaqa. Sasa usitukane wale ambao wanayemwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usitukane wale ambao wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye haamini Allah, sio Muislamu, kwa maana nyingine tunasema usimtukane, usimtolee maneno machafu. Tunaposema maneno machafu mnafahamu, na tunaposema kutukana mnafahamu. Ikiwa Mungu anakukataza kumtukana yule ambaye asiyekuwa muumini, yule ambaye asiyekuwa muslim, yule ambaye asiyeamini Allah, sasa itakuwa yule ambaye ni Muislamu.